Bana, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media. Tumepewa dhamana ya kuizungumza michezo. Mbele yangu ya kamera nipo na Mikoi Kisugu, miongoni mwa watu ambao wanapaswa kupewa heshima yake. Amefanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, ni mtu mkarimu sana, namna ambavyo anawapokea waandishi wa habari. Kwa hiyo si haba, tukiwa tumebakiza siku chache kufunga mwaka, na yeye mwenyewe amenipa ahadi ya kwamba tarehe 31 tutafunga mwaka kibabe zaidi. Naitwa Ernest Singano, Mikoi Kisugu, namna ambavyo anapiga miwani yake hapo kiufundi zaidi. Mikoi, heshima yako bwana.
Yes. Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini unapozungumzia miwani hii, kwa sababu tu amevaa Kisugu, thamani yake ni kubwa sana, 680,000. Ukitaka risiti ni Yes, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi.
Umenunua 680,000.
680,000.
Hongera sana.
Asante, nashukuru Mungu. Lakini kwa sababu kavaa Kisugu nachukulia oya oya tu Singano.
Bana, tuanzie na hili. Kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na mashabiki wa Young Africans, mainfluencer wa Young Africans, wao kwa wao wenyewe. Nimeona maandiko mbalimbali ya Jimmy Kindoki kumshushia Nabi Meja. Natumai mwenyewe pia umeyaona la kukiri ya kwamba Nabi Meja si Yanga bali yupo Yanga kimaslahi. Hii bato unaiona. Meja alikuwa ni mwanachama mwenzenu wa Simba Sports, akaama kuelekea upande wa pili. Unafikiri hiki kinachoendelea ni taswira gani?
Kwanza mimi wanapenda sana na nafurahi sana nilipoona Dar es Salaam Young Africans wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Haitatokea na wala haitanishawishi kuona Dar es Salaam Young Africans wanagombana alafu mimi kuwaingilia kati kuwasuluhisha. Kikubwa niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ugomvi uendelee kuwa mkubwa, kwa sababu wao kipalanganda wakiwa wanagombana, naamini kwamba sisi Simba kwetu inakuwa ni furaha. Nimnukuu rafiki yangu mdogo wangu Alishaban Kamwe. Aliwahi kusema kwamba yeye anatamani kuona Simba wanalumbana ili mradi yeye aendelee kupata nini? Furaha. Kwa hiyo mimi nikiona Yanga kwa Yanga wanalumbana, mimi kwangu ni furaha. Kwa hiyo niendelee kumwambia Nabi Meja, niendelee kumwambia Jimmy Kindoki ndugu yangu, waendelee kulumbana na kweli waendelee kusema kwamba Meja sio Dar es Salaam Young Africans. Waendelee kusema.
Kinachoendelea unafurahishwa kwa Nabi Meja kwamba kushtumiwa kwa baadhi ya matukio kwamba yeye ndiyo chanzo hata kwenye huu umoja?
Jambo lolote Singano akishutumiwa mwana Yanga kwa mwana Yanga mwenzake, mimi kinanifurahisha. Jambo lolote la mwana Yanga wakishutumiana Yanga kwa Yanga hususan kwenye football, mimi linanifurahisha. Kwa hiyo ninapoona kwamba Nabi Meja wanakwenda kugombana na Jimmy Kindoki, mimi na enjoy katika nafsi zangu. Na hata sasa hivi nashangaa kwa nini captain wa Yanga Kizinga amekaa kimya aliyakuwa amedhulumiwa pesa yake.
Pesa yake.
Kizinga anatakiwa asimame, asimamie haki yake, kwa sababu mwanadamu yule ambaye anayependeza mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anaipambania jasho lake. Bado Kizinga pia naye ana mashaka na mashaka naye.
Alitoka mbele lakini hakulalamika.
Aendelee kutoka na aendelee kulalamika, au kama amepata aje awaambie watu haki yangu nimefanyaje? Nimepata. Kwa sababu katika ule mgao haiwezekani Kizinga 200,000 kuna watu wamechukua milioni aliyakuwa amekuja na viatu tu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Kizinga aendelee kupiga kelele na Jimmy Kindoki aendelee kusema kuhusu Meja.
Pesa wewe ulipata lakini.
Siwezi kupata kwa sababu sikuwa na sifa ya kuwa mwanachama katika umoja. Kwa sababu ili uweze kupata ile hela uwe na sifa kuwa mwanachama wa umoja. Mimi sijakuwa na sifa na bado sijawa na sifa kuwa mmoja wa wanachama katika ule umoja.
Pesa ukupata ina maana.
Nimesema hivi, ili upate uwe mwanachama, na ili uwe mwanachama katika chama chochote lazima uwe na sifa ya kuwa mwanachama. Katika watumia wenye sifa, mimi sijakuwa na sifa ya kuwa mwanachama. Moja, ili mradi wana mwanachama ulipe ada na taratibu nyingine ambazo mimi sijazifuata bado. Kwa hiyo mimi sikuwa na sifa.
Lakini ulikuwepo kwenye support kwenye hii umoja kuelekea ile mechi yenyewe sasa.
Yes, nilikuwepo kusupport kwa sababu niliamini jambo ambalo linakwenda kufanyika ni jambo jema. Sikuwahi kufikiria kama kuna zawadi mbele itafanyaje, itakuja. Lakini kikubwa nilisimama kwenye umoja, kuna namna ambavyo watu wanakwenda kufurahisha nafsi zao na wanakwenda kuenjoy kwa hivyo.
Kizinga miongoni mwa sababu aliyolalamika ni kwamba kuna mainfluencer pale wa Young Africans wanafanya kama Yanga ndiyo yao. Godi Yanga ni rafiki yako sana, Keivo ni rafiki yako sana, na ndio mashabiki ambao wametajwa sana na Kizinga.
Ni kweli Godi anafanya Yanga mali yake, Famau anaifanya Yanga kwa mali yake, Baba Yanga anafanya Yanga kwa mali yake, Jimmy Kindoki anafanya Yanga kwa mali yake, Mwalimu Yanga anafanya Yanga kwa mali yake. Kwa hiyo huyu analalamika endelee kulalamika ili kuona namna ambavyo usawa unatengenezeka. Mimi maishani mwangu nitaendelea kusema nikiona Yanga wanalumbana wenyewe kwa wenyewe mimi na enjoy. Kwa hiyo endelee kulumbana.
Kwa sababu wewe Godi ni rafiki yako na Keivo pia ni rafiki yako. Unafikiri hizi shutuma ambazo wanapewa wanapaswa
Wana haki ya kupewa na wana haki ya kuendelea kupewa na wao wana haki ya kusimamia kwenye misimamo yao.
Ni kweli Godi ana hizo tabia za kuwa kama mbinafsi?
Zipi? Yanga mali yake Godi. Yes. Wewe kumuona Kindoki sasa hivi alivyokuwa mkali, mali yake imeguswa. Kila mwanachama ana haki ya kuona namna ambavyo yeye ana haki juu ya timu yake.
Umemaliza?
Yes.
Tuzungumze sasa hili kikao cha Young Africans ambacho wanakwenda kukaa mainfluencer. Taarifa zinaeleza ya kwamba influencer utafutwa na kubaki wanachama wa kawaida. Haya yote yametokana na hili fukutu ambalo linaendelea.
Siwezi kuyajibia hayo kwa sababu najua kule chama cha influencer kwanza na kiheshimu na naheshimu wote ambao waliopo pale. Na mheshimu mwenyekiti, na mheshimu katibu, lakini pia na mheshimu msemaji. Hayo unaoniuliza Singano, mimi naamini kwamba wao ndio wana nafasi kubwa kwenda kuyazungumza, lakini sio mimi. Mimi nimesema kwamba sio mwanachama, bado sijawa na sifa kuwa mwanachama. Kwa hiyo siwezi kukizungumzia chama ambacho mimi si mwanachama. Mwenye mamlaka na mwenye sifa ya kuzungumzia mwenyekiti, katibu pamoja na msemaji wa chama.
Tulipofikia hivi sasa ni kweli mainfluencer wanapaswa kuifanya klabu ndo kama klabu ndio tuseme ndo kama kuongoza maisha yao.
My friends, ni neno tu ambalo tulilozungumza. Lakini klabu wenye mali ni wanachama kwa mujibu wa katiba za vilabu, lakini kwa mujibu wa katiba za Baraza la Michezo BMT. Ukisoma sheria iliyofanywa marekebisho na Baraza la Michezo 2012, unaposema kwamba timu wanachama watakuwa na 51%, maana yake wanachama ndio watakayekuwa na haki na hati ya kumiliki juu ya hiyo timu. Kwa hiyo wenye haki sio mainfluencer, wenye haki katika hizi timu ni wanachama, kwa sababu wao wanatambulika kwenye nini? Kwenye katiba. Influencer ni neno la kuinfluence ambalo liliokuja kwenye dunia nini? Dunia ya sasa. Lakini influence ana haki ya msingi, hana ya kusema kwamba yeye ndio mwenye haki kwenye nini? Kwenye timu. Maana yake ya maneno yanakuja kwa sababu tu ya uchochezi ya watu ambao wanakuja kutengeneza. Influence ni kitu kingine cha kuinfluence katika hilo jambo, lakini pia ni mwanachama na ana haki juu ya nini? Ya chama chake. Isipokuwa kuna baadhi ya watu wanageuza haya maneno. Siamini kwamba kuna influence yoyote alikaa katika vyombo vya habari akasema Simba mali yake, akasema Dar es Salaam Young Africans mali yake, isipokuwa wanasemewa na nani? Na watu. Kuna watu wa namna mbili. Kuna mtu anayezungumza jambo kwa kukubali na kuna mtu anazungumza jambo si kwa sababu ya kukubali. Na hii ndio maumbile ya dunia. Na leo acheni niseme kwa sababu tunaumaliza huu mwaka. Ukimwona mwanadamu duniani hana maadui, huyo ana shida. Taurati imesema, Injili imesema, Zaburi imetamka, Qur'ani imezungumza. Leo nitatoa mifano. Nitawaomba radhi sana wasikilizaji wenu na watazamaji wenu, waende wakanielewe. Waende wakaangalia historia za manabii, wote walikuwa na maadui. Yesu kuna muda alilalamika akasema, Eloi maktabani maktabani, Mungu wangu mbona unaniacha? Baada ya kuona maadui wanamsakama. Muhammad aliingia kwenye vita ya kwenda kupigana kwa sababu ya maadui walikuwa wamtaki. Mungu anampa amri atoke Maka aende wapi? Madina. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alikuwa na adui, alikuwa Firauni akataka kumchinja. Utetezi mkubwa ulitoka kwa mke wake mpaka alidumu akaja kuchukua nini? Utawala. Nendeni kwa Nabii Nuhu. Alikuwa na maadui. Mungu anawaambia maadui wamezidi, mabaraa yamezidi, hapo hataki kukusikiliza. Tengeneza safina, safiri, ondoka. Nisikilizeni waandishi. Mwaka unaisha, nimefurahi sana, nimeongeza maadui. Ndio.
Maadui ni wengi.
Na hili ukitaka kuamini adui ni mtu gani, nenda kasome Mathayo 5:43 48. Nani ana simu hapo? Angalieni hayo maneno Mungu anazungumza.
Mathayo 5
5 43 mpaka 45. Nani mwenye simu? Angalieni maneno anazungumza. Yesu anasema imeandikwa, mpende jirani yako na mchukue. No, hiyo nyingine shehe. Mpende jirani yako. Mpende jirani yako na mchukue adui yako. Ila mimi nasema, Yesu sasa anasema yeye, nisikilize vizuri.
Hiyo Mathayo ngapi?
5:43 45. Hii ni elimu. Na ndio maana nikasema ukiona mwanadamu hana maadui, huyo ana shida.
Mpo tayari kumpokea Meja endapo atarudi Simba kwa maadui ambao wanapitia hivi sasa Young Africans?
Simba nafasi zimejaa.
Unamwambia Meja?
Wenyewe tuliokuwa tunatosha.
Unamwambia Meja?
Meja ni Yanga na endelee kuwa Yanga.
Ana maadui wengi kwa hivi sasa.
Na ndio maana lazima anakubalika, na ndio maana na maadui. Nimetolea mifano manabii, lazima amekuwa na maadui.
Na yeye ni nabii mmoja wapo.
Lakini pia kuna mtofauti wa mitazamo katika jamii. Leo haiwezekani taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina watu zaidi ya milioni 60 alafu mitazamo ikawa sawa sawa, haipo. Haiwezekani leo Simba kuna watu zaidi ya milioni 35 alafu mitazamo ikawa sawa sawa, haipo. Na ndio maana leo nimeamka kuzungumzia, kuna muda mwingine lazima nigusie mambo ya Mungu ili wanadamu wananisikiliza wapate nini? Kuelimika. Leo angalia mtofauti wa mawazo na usema kila siku. Petro Alitofautiana mawazo na Yesu. Ndivyo. Na ndio maana kuna maneno magumu Yesu aliyazungumza, alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi ya Mungu ya waza wanadamu. Nisikilizeni nyinyi, mnapoongea na mimi naongea na nini? Na kompyuta. Lakini baada ya Petro mbele kubadilika, Yesu akasema wewe ndio mwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Kanisa. Bana Mikoi Kisugu, taarifa ni kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa endapo Uganda itatoka kwenye mashindano ya AFCON, basi huenda jina la Allan Okello ni saa yoyote na muda wowote kutua Tanzania. Hizi ni
Haitishi. Tunamkaribisha aje kwenye ligi ngumu, aje kwenye ligi ya ushindani mkubwa.
Ni kama unaongea lakini unaumia.
Na kwa nini nasema haitishi? Moja katika vilabu vya Afrika Mashariki na ya Kati havijawahi kufeli katika usajili wa wachezaji ni Simba Sports. Jana mmeangalia Cameroon saa 5, nani kaangalia?
Mimi mwenyewe nimeangalia.
Aliyecheza namba 4 unamjua? Che Fondoh Malone ametoka wapi? Ndio mwanadamu wa kwanza katika bara la Afrika kuteuliwa mwaka huu kwenye national team ya wapi?
Simba Sports.
Ya Cameroon. Ametoka Simba. Aliyemleta Che Malone Fondoh yupo Simba. Waandishi semeni. Ninyi waandishi mna shida baadhi yenu, lakini Singano una shida zaidi hapa, mimi siwezi kukukwepa. Na ndio maana Singano, kuna baadhi ya watu mimi waliletea maoni, walisema Kisugu usifanye press na Singano mkorofi. Na mimi leo nataka kuonyesha kuwaombea watu kwamba Singano na mkorofi. Kuna swali nimemtega hilo. Hilo asiponiuliza nitazungumza mimi mwenyewe mwishoni hapo, nitaambia watu mshambulieni Singano.
Bana, ni kweli usajili wa Allan Okello kwenda Simba ukutishi? Pengine ni kama unachukulia mchezaji wa kawaida sana, lakini
Mchezaji anakuja kwenye timu kwa namna mbili. Usajili kwenye timu si kwa sababu uzuri tu wa mchezaji aje kwenye timu. No. Mchezaji anakuja moja kwa mapendekezo na mwalimu na matakwa yule mchezaji. Kinachotusumbua sisi na nyinyi waandishi wa habari, nchi yetu kuna viongozi wavivu kutafuta nini? Wachezaji. Lakini mimi naamini Afrika Mashariki na Kati na bara zima la Afrika wachezaji wenye uwezo mkubwa wapo Singano.
Kwamba Okello mlianza kumfuatilia nyie.
Unatusemea
Taarifa.
Uganda, sisi nyumbani
Kwa nini mmemkosa Okello?
tulimleta mtu mmoja anaitwa Musa Mude wakati wewe bado.
Ni kwa nini?
Fundi mmoja wa mpira. Tulimleta mtu mmoja anaitwa Emmanuel Anodi Okwi. Mimi nasema kama ikatokea
Na bado Steven Desse
Allan
Allan Okello kuja kwenye ligi ya NBC, tunamkaribisha akaribie kwenye ligi ngumu, akaribie kwenye ligi ya ushindani.
Kwako unamuona ni mchezaji wa aina gani?
Mimi naamini ni mchezaji mzuri. Haiwezekani mchezaji aka national team za Cranes ya Uganda akasema mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri na mheshimu kwa uwezo wake.
Ni kwamba Yanga wamelamba dume, si ndio hivyo?
Sasa kama unasema mimi siwezi kukataa, kwa sababu yawezekana Singano unajua kabla mimi kuliko mimi, na unajua dirisha la usajili limeshafunguliwa, na inawezekana unajua usajili tayari ushakuwa nini hewani. Inawezekana Singano una taarifa tayari watu watafanyaje, wasajili, siwezi kukatalia. Lakini mimi ninachosema, nina imani kubwa na management ya Simba kwamba ina uwezo mkubwa wa kusajili wachezaji.
Na Allan Okello.
Pesa ipo, Steven Barker ataingia muda wote, ataleta mapendekezo yake. Technical bench litakaa kwa pamoja, wataona nani Simba ingie, nani atoke.
Simba ipo sokoni kumdaka Yona Amos, na hii imekuja mara baada ya Yakubu Suleimani kuumia. Pengine kwako Yona Amos ni golikipa wa namna gani ambaye atatimkia pale Unyamani?
Kwanza Singano, nikwambie lugha moja nyepesi sana. Mimi naamini dirisha dogo la usajili halijafunguliwa. Unataka kunilazimisha mimi niishe kwenye tetesi. Sitaki kuishi huko. Ninachojua nakiri kwenye vyombo vya habari, goalkeeper wetu namba 1 Pimpin Kamara ana injury ya muda mrefu. Goalkeeper wetu ambaye tumtegemea namba 2 Ayubu Yakubu amepata shida akiwa na national team. Kinachosubiriwa ni kupata ripoti ya daktari wa timu ya taifa juu ya maendeleo yake Yakubu Suleiman katika management ya Simba. Ninachoamini management ya Simba ikawa imepata taarifa sahihi kutoka kwa daktari wa timu ya taifa na wakaamini kwamba Yakubu Suleiman kwa muda mrefu atakuwa hajarejea katika ufiti wake. Mimi naamini kwamba Simba wataingia sokoni na wataleta goalkeeper.
Yona, vipi mkimpata Yona Amos?
Ni goalkeeper mzuri, anadakia pamba ya Mwanza, ni goalkeeper ambaye ameshawahi kuitwa national team. Mimi naamini kwenye nafasi ambayo orodha wataalamu walimu wa national team katika goalkeeping, katika magolikipa 10, Yona Amos yupo. Ni goalkeeper na mheshimu, Najua ana uwezo mkubwa na anafanya vizuri kwenye timu yake. Ikatokea
Mkadako unyamani pale.
akaja unyamani, tutampongeza, tutampokea, tutampa support. Ngoja nikwambie siri moja ambayo Singano huwezi kuijua. Anayemtambulisha mtoto kwa mama yake ni Mungu.
Anayemtambulisha?
Mtoto
Hapo sawa.
ni Mungu kwa mama yake, lakini anayemtambulisha mtoto kwa baba yake ni mama. Na ndio maana ukirudi nyumbani wewe Singano bado beka wewe utafikia mara huko, ukifika tu mtoto analia ng'aa, anamwambia nenda kwa babako. Maana yake mama anatumia nguvu kubwa kumtambulisha mtoto kwamba huyu ndo nani? Baba yako. Uongozi wa Simba, mchezaji atakayemleta mimi ndo mchezaji wangu.
Vipi wakikosea? Pia atakuwa
Siamini kwenye kukosea. Siamini kwenye kukosea.
Yanga hawataki masiara, tayari wameposti kwamba muda wowote.
Siamini. Sitaki kuwazungumzia hao.
Lakini ziko taarifa zinasemekana kwamba Enoch Inonga Baka amerejea Msimbazi. Aliondoka lakini pia amerejea, ndugu yangu.
David Beckham alirejea Manchester United. David Beckham alirejea Manchester United kama mchezaji. Njoo Singano. Njoo. Washa maiki. Washa maiki. Washa maiki. Nilisema kuna maswali Singano hawezi kuniuliza.
Asante.
Leo Singano kazima maiki, alikuwa anaondoka. Nyinyi waandishi mwe mashahidi, mimi sio mfalme njozi, najua ninachokizungumza. Huyu Singano hajui kwamba Simba Queens jana kampiga Yanga. Hajui. Nenda bwana, asante, tuendelee na interview nyingine.